Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu NANDY, LULUDIVA na BABA LEVO. Lakini pia vile vile kwa namna moja au nyingine inamuhusu pia ZUCHU. So ni kwamba kwa muda mrefu sana ni kwamba WCB pale bwana wamekuwa wakiwa accused, wamekuwa wanakuaga accused zaidi na mambo ya kukopi nyimbo. Yaani waga watu wengi sana wanawasema vibaya WCB kwamba waga wana tabia ya kukopi nyimbo au kukopi beat, kukopi melody na vitu vingine kama hivyo. Lakini this time around tunaweza kusema kwamba ngoma imegeuka na wao ndio waliokopiwa. Nadhani tunafahamu kwamba kuna nyimbo ambayo imetoka hivi karibuni ya ZUCHU imefanana kabisa na nyimbo ambayo inafanana kabisa na nyimbo ambayo ameitoa LULUDIVA na NANDY. By the way, LULUDIVA na NANDY bwana wamefanya kazi yao inaitwa, wametoa nyimbo inaitwa Mtaalamu, ni nyimbo ya LULUDIVA amemshirikisha NANDY, na hii nyimbo bwana ilianzishwa na kiki. Kuna kiki ilisambaa sana ikiwa kulikuwa kuna voice note ambazo zilikuwa zinasikika, anasikika LULUDIVA akiwa anaongea na mtaalamu. Na tukisema mtaalamu tunamaanisha mganga. Ni kwamba LULUDIVA alikuwa anaongea na mganga kwamba ana shida, na shida yake bwana ilikuwa ni kwamba anataka ahakikishe kwamba yeye ana mambo yake yanaenda, anaweza kupata shows kama the way ambavyo NANDY anavyofanya. Yani alikuwa anataka aende sawa na NANDY. So hizo zilikuwa ni voice note ambazo zilisambaa sana mitandaoni na watu wengi sana wakashtushwa kuona kwamba hey, imekuwaje LULUDIVA anataka kumloga NANDY, yani anataka yeye awe kama NANDY au yeye achukue nafasi ya NANDY kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kwenye upande wa wanawake na vitu vingine kama hivyo. So ilikuwa ni big story. Lakini at the end of the day ni kwamba mambo hayakuwa hivyo, kumbe ilikuwa ni walipanga kufanya hivyo kwa ajili ya kutengeneza kiki, kwa ajili ya kuachia wimbo wao hapa ambao unaitwa Mtaalam. Na wimbo huu unahusiana na hawa wanawake, yani NANDY na LULUDIVA wanaenda kwa mganga ili wasiachike na waume zao. Umeona bwana eh? So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa hii ngoma imetoka na watu wengi sana wakabaki tu mdomo wazi, watu wakacheka sana wakasema kwamba kumbe ina maana kwamba hata zile voice note za LULUDIVA bwana ilikuwa ni kwa ajili ya kiki ya kuhakikisha wimbo huu hapa unaenda mjini. Umeona bwana? So ngoma ni kali. Ngoma ni kali, nimeisikiliza ngoma inaitwa Mtaalam. LULUDIVA hapa amejitahidi sana akatengeneza ngoma nzuri, nadhani inachezeka, hata maneno aliyoimba humu ndani ni very entertaining. So tatizo linakuja kwamba kuna kwenye biti melody zinafanana sana na nyimbo ya ZUCHU. Sasa BABA LEVO ndo amekuwa mtu wa kwanza kabisa kuwasema hawa wadada kwamba wamemkopi ZUCHU moja kwa moja. BABA LEVO kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameweka post, akaweka posti, akaposti video ya NANDY na ZUCHU, alafu akaandika katika caption pale, akawa anacheka kwanza, akacheka ha ha ha, alafu akasema kwamba hawa wadada wajanja sana. Nimesikia huu wimbo bonge la ngoma, lakini ila nilichogundua ni kwamba wameiba mistari miwili, ni kwamba wameimba mistari miwili miwili tu. Wamejaza makorasi na mabriji ya kutosha. Yaani hili ni goma la klabu kabisa hili. Alafu akaandika pale hashtag mtaalam, alafu akaandika pale akamtag LULUDIVA na NANDY, ambapo LULUDIVA na NANDY wakaja wakacomment hapa wakasema kwamba bwana wewe BABA LEVO haujui. Alafu akamtag BABA LEVO, LULUDIVA ameandika hivyo, NANDY akaja naye pia akacheka sana. Umeona? Sasa ukiachana hiyo ni kwamba BABA LEVO akaja tena akaandika kwamba mbona mmekopi jamani? Akaja akaiandika kwamba ile ngoma ya NANDY na LULUDIVA wamemkopi ZUCHU. Hapo akaandika kwamba mmekopi jamani, wamama watu wazima mlokosa aibu, imekuwaje mnamkopi ZUCHU? So hapa kuna watu ambao wamekuja kuweka comment zao, wamesema bwana itakuwa kwa sababu nyimbo zote katengeneza producer mmoja, LG ndo ametengeneza hizi ngoma by the way, ambaye ni producer mkubwa sana wa ZUCHU, na hawa nao pia kina LULUDIVA na NANDY wameenda kutengeneza hii ngoma, wameenda kuproduce kwa LG huyo huyo. So kwa sababu kwamba inawezekana kwa vile producer ni mmoja ndio maana kwa namna fulani hivi zimefanana hizi ngoma. Wakasema bwana LG ndio mtengenezaji wa hizo ngoma. Huyu ni mtu mwingine amekuja kuandika hivi comment, akasema kwamba LG ndio mtengenezaji wa hizo ngoma zote, tatizo ni kwake, sio kwa wasanii. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana sasa sura ya Mwijaku imekujaje hapo ya mwishoni? Ya BABA LEVO wakati anapost alipost na sura ya Mwijaku. Okay. So hapa kuna baadhi ya media au baadhi ya pages zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue ya hizi ngoma kufanana, wakiwa wameelezea kabisa kwamba hizi ngoma bwana zimefanana. Hii ngoma ya Mtaalamu ya LULUDIVA na NANDY imefanana na ngoma ya ZUCHU. Akawa wameandika hapa kwamba Mtangazaji na msanii wa mziki Baba Levo amewashutumu mastaa wa mziki LULUDIVA na NANDY kuwa wamekopi wimbo wa ZUCHU ambao unafahamika kwa jina la Honey. So ukisikiliza Honey, ukisikiliza na hii nyimbo ya LULUDIVA ya Mtaalamu, utaona kwamba zinafanana beat, hata melody kidogo pale mwanzoni. Umeona? Okay, wakaendelea pa kuelezea kwamba siku ya jana mastaa LULUDIVA na NANDY waliachia ngoma yao inayofahamika kwa jina la Mtaalamu ambayo imeandaliwa na producer ambaye anafahamika kwa jina la LG, huku ngoma ya ZUCHU ya Honey pia ikiwa imeandaliwa na producer huyo huyo Mr. LG. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Baba Levo ameandika kwamba mmekopi jamani, wa mama watu wazima mnakosa aibu. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyotokea. Lakini pia vile vile hapa kuna page nyingine wamesema kuwa wamezungumzia the same thing. So issue hapa watu wanajadili kwamba je, hii issue ya ngoma hizi kufanana, yani ngoma ya Honey ya ZUCHU ambayo imekuwa produced na LG, lakini pia vile vile ngoma ya NANDY ya LULUDIVA na NANDY inaitwa Mtaalamu ambayo na yenyewe pia imeproduciwa na LG. Watu wanajiuliza kwamba je, hapa kosa ni la nani? Ni kwamba wasanii wenyewe waliamua kukopi beat na melody, au ni Mr. LG ambaye ni producer wa hizi ngoma zote mbili, yeye ndiye amegonga beat ambazo zina resemble, yani beat ambazo zinafanana. Kama zamani watu walikuwa wanasemaga kwamba Mr. T-Touch ukisikiliza beat zake almost zote zinafanana, lakini pia watu walikuwa wanasemaga hivyo. So labda hiyo issue pia inatokea kwa Mr. LG, naye ngoma yani akigonga beat huaga sometime kuna touches zake au kuna flavor fulani hivi ukisikiliza kwa haraka haraka unaona kama zinafanana. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiwashutumu akina LULUDIVA kwamba wamekopi beat na melody ya Honey, wimbo wa ZUCHU, wameweka katika wimbo wao ambao unafahamika kwa jina la Mtaalamu. Lakini still all in all ni kwamba ngoma hii LULUDIVA ametengeneza ngoma kali. Yani kwa muda mrefu kidogo nimeshasikiliza nyimbo za LULUDIVA, sijasikiliza sana, lakini hii hapa nimeisikiliza na nimeona kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zinaweza zikawa ni ngoma nzuri kali, club bangers wenyewe wanaziita. Ni nyimbo ambayo inachezeka na watu wengi sana wanaweza wakaburudika nayo, inaweza kumpatia show nyingi sana hii hapa. Ni ngoma kali kiukweli. Na NANDY naye pia humu ndani, NANDY humu hajasikika kabisa katika hii ngoma. Nimesikiliza vizuri, lakini nimeona kama vile NANDY amefichwa kabisa na LULUDIVA. Yaani LULUDIVA ameperform haswa katika hii ngoma, LULUDIVA amefanya vizuri mno kuliko hata NANDY kwa mtazamo wangu. Lakini kama nawe pia umeisikiliza hii nyimbo ya Mtaalamu ya LULUDIVA ambayo amemshirikisha NANDY, basi nawe pia unaweza ukatuambia, unaweza ukasema kwamba nani ambaye amemfunika mwenzie, unahisi kwamba kweli hizi biti zinafanana, ni biti ya huu wimbo wa Mtaalamu ya LULUDIVA na biti ya ZUCHU Honey, unahisi kwamba kweli zinafanana? Unaizungumziaje hii nyimbo pia vile vile kwa ujumla, unahisi kwamba ni nyimbo kali? Maana watu wengi sana wameona kabisa hii nyimbo ni kali, kwa sababu hata Baba Levo mwenyewe naye pia amekubali kwamba hii ngoma ni kali. Unaona, ngoma ni kali kiukweli. So na wewe pia unaweza ukatokea maoni yako bwana kwamba unahisi kwamba ni kali au vipi, lakini kuna kitu kidogo hapo nataka nikuachie kwamba ukisikiliza hii ngoma unahisi kwamba nani ambaye ameperform vizuri zaidi kati ya NANDY na LULUDIVA katika hii ngoma, kwa sababu kwa upande wangu mimi nimeona kama vile LULUDIVA ameumiza kweli kweli. So ukiwa kama mdau bwana, tuweke maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.